Mimi wazo langu nilikuwa nasema kila kanisa liwe na makaratasi yenye muhuri wa polisi na mahakama. Yaani pale juu pawe na heading ya polisi na chata yao, alafu chini mahakama na chata yao. Alafu ndio tuandike 1, 2, 3, ngapi ngapi. Kwa makaratasi yawe mengi. Kwa hiyo mtu anaposema nitatoa simenti, nitatoa sio 500,000, nitatoa sio milioni 1, nitatoa, tuseme sisi hatuna shida, karatasi hilo hapo. Andika wewe ni nani, namba yako ya NIDA, sijui ya simu, sijui na nini, ahadi yako na utatoa lini. Weka na sahihi mbele. Lakini unapoandika angalia pale juu pana muhuri wa nini? Wa polisi. Alafu angalia hapo chini pana muhuri wa nini? Wa mahakama. Watu wanasema mchungaji, hivi ni vitu vya kiroho. No, kanisa ni taasisi. Ni taasisi ambayo tunafanya kazi na serikali. Tunalipa kodi, tuna usajili. Haya makanisa kila mwaka yanalipa usajili wa kufanya shughuli zao. Sasa kama serikali inapata hela kupitia makanisa kwa kulipia usajili, yanapaswa pia serikali ilinde vyanzo vyake vya mapato. Kwa sababu kama wanalinda mabenki kule, wanatuma polisi, wanatuma manini, wanalinda mabenki manini. Tulitakiwa hata siku ya ibada pawe na polisi hapo walinde mapato yao ya serikali, wawe na karandinga, ili kama kuna watu waliahidi hawakutoa, makaratasi yako pale, muda wao wa kulipa umefika, tumwite polisi, njoo hapa, kuna watu wanachezea taasisi, muje msome majina yao. Masawe, niko hapa babangu, njoo mbele. Sijui Nkia, niko hapa babangu, njoo mbele. Raisa, niko hapa babangu, njoo mbele. Hawa polisi ondoka nao, leo ni Jumapili, watalala ndani, alafu Jumatatu saini ya pale chini mahakamani. Wakajibu kwa nini walichezea taasisi, waliahidi alafu hawajatoa. Unajua watu wanafikiri kanisani ni mahali pa kutania. Wanafikiri kanisani ni mahali pa kutafuta kiki. Tunaweka harambee hapa, mtu yani hata nywele hazimsimami, anasimama tu. Haya. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao yani wanafika mahali wanafikiri kanisa ni mahali pa kutania, pa kutafutia kiki. Milioni 2. Amen. Mwenyewe nikamwambia mtaisoma namba. Laki 5. Yaani kumbe alikuwa anatamka, anataka mjue na yeye yupo. Mjue na yeye yupo amechangia. Sisi tunaweka kwenye nani? Mwenyekiti wa ujenzi anasema asante Yesu, oh, asante Yesu. Oh, oh, oh. Kumbe mtu alikuwa anatafuta kiki kanisani. Mnamwambia bwana, vipi yule mchango? Oh, ndo najipanga. Oh, oh, oh. Vipi yule mchango? Oh, oh. Sasa tungekuwa na makaratasi huyu, tutakiwa tumpeleke wapi? Akajibu. Kwa sababu aliweka nadhiri alafu hajaiondoa. Ngoja nikwambie maneno ambayo inawezekana ni magumu, lakini tumalizane tu. Hatuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapoahidi alafu hutimizi, kwanza unawachafua na viongozi wanaosimamia. Kwa mfano kama ni kanisa, wanaonekana kama mwenyekiti anakula hela, mwenyekiti anafanya nini. Wanasema kwa mfano kwenye ile harambee ilikuwa milioni 700. Hasa zimefanya nini? Zile zilikuwa ahadi. Ndio maana mimi ningekuwa nasimamia harambee, ningepiga marufuku ahadi. Kwa sababu sisi kwenye harambee tumekuja kukusanya hela, wewe unatuletea minamba. Wewe unasema tu milioni 2. Sasa ziko wapi? Ah, mnisubirie. Tumekwambia hii ni harambee ya kuahidi, ni harambee ya kutafuta hela. Kama huna nyamaza, jiwekea ahadi moyoni, ukizipata tuletee hela. Sasa watu mnashangaa ahadi ni kubwa kuliko keshi.
Sasa unanichukia kwa lipi? Uliahidi ni wewe na hujatulipa mpaka leo. Alafu nasimama hapa na ubiri, unasema hawahubiri kama hawa, mimi siwaelewi. Na sisi matapeli kama wewe hatuwaelewi. Hatuwaelewi matapeli kama wewe ambao wanalitapeli kanisa. Unajua wanasema mtu anayekutapeli kisaikolojia ni mbaya. Shughuli ipo. Kwa hiyo mtu anayekutapeli kisaikolojia ni mbaya. Kwa sababu ndio maana wakati mwingine muwe mnawafuatilia sana wachungaji wakiwa makaburini. Wanapozika utasikia marehemu kifo chake ni pengo, kifo chake ni pengo. Mnasema inavyoonekana huyu mtu alikuwa wa maana kanisani. No, mapengo tunayoyasema anayajua mwenyekiti wa ujenzi na katibu wa kanisa na mchungaji, ndio anayajua mapengo ya marehemu. Ameondoka, ametuachia pengo. Sasa fikiria, aliahidi simenti amekufa bila kulipa. Aliahidi nondo amekufa bila kulipa. Aliahidi milioni 2 amekufa bila kulipa. Hivi huyu ametuachaje? Tena wengine sio pengo, yaani inakuwa ni kibogoyo kabisa, kwa sababu anadaiwa kila kona. Kwenye umoja wa vijana anadaiwa, kwenye kwaya anadaiwa, sande anadaiwa, ujenzi anadaiwa. Yaani afu nakufa. Unatoa charge. Hebu mwangalie jirani yako, muulize kaswali yaka, ingawa hafi leo, lakini muulize kaswali yaka kwa mfano. Ukiondoka leo unatuachaje? Kwa hiyo huyu mtu tungekuwa tuliandikisha kwenye makaratasi, lambilambi yake ya msiba ingelipa madeni. Sasa watu wanaondoka, maana sisi tulisha kuingiza kwenye bajeti tayari. Tulishaweka pesa zako kwenye bajeti, nondo zako kwenye bajeti. Amen. Tafasiri yake ni kitu gani? Kwa nini tuteseke na wewe? Na wewe uliweka nadhiri wewe mwenyewe, uliahidi wewe mwenyewe. Na wengine sasa wanachukua hata vitu kwenye minada. Kitenge 200,000. Amen. Mnamwimbia na wimbo chochea chochea karama yako. Hivi mnaijua karama yake? Kwamba ni tapeli mstaarabu. Wewe mtu umechukua vitenge vyetu, umechukua. Halafu sasa siku moja nikasema hawa watu ili ujue walikuwa ni wezi waliokusudia. Inakuweje mtu unachukua kitenge kwa mkopo, halafu unaenda kwa fundi? Yaani pesa za fundi zipo, pesa za kutulipa sisi hazipo. Hivi kweli wewe hukuwa mwizi kweli? Na ulivyo na kiburi unavaa mpaka kanisani kitenge tunachokudai. Na tunasema wezi hawaendi mbinguni, na wewe unasema sema nao. Akina nani? Tunasema na wezi wanaotuibia vitenge wanachukua kanisani kwa minada hawalipi. Unachukua matrei ya mayai hulipi. Unachukua vitu gani? Yaani watu wamejitoa. Usifikiri wanapoleta mayai hawayapendi. Wanayaleta huku mate yanawatoka kwamba lakini mimi mwenyewe sijala mayai muda mrefu, lakini namtolea Mungu sadaka. Alafu wewe unakuja tu unabeba unaondoka nayo. Hulipi, chenga chenga. Lakini wakati mwingine mnaotuangusha pia. Nilitaka kusema wazee, sasa mzee wangu ananiangalia hapa. Nilitaka kusema wazee na nyie mnatuangusha wakati mwingine. Hivi mnaelewa roho yenu ya kupray kwenye kanisa? Tunapokupa kuwa mzee wa kanisa, maana yake ni msimamizi wa mali za kanisa. Wazee nyie ni watu wakubwa mno, msijidharau. Ndio maana hata sadaka tukitoa hapa tunawakabidhi. Hamuoni kama ni heshima kubwa hiyo? Tunamwambia misadaka yote hii kahesabuni ni ya kwenu, mpeleke benki.
Nyie ndio wasimamizi wa mali. Sasa mtu anachukua kitenge anaondoka, mnamwangalia tu. Alafu anafika Jumapili hajalipa, nini hajalipa, mnamwangalia. Au na nyie ndio miongoni mwa wakopaji? Walitakiwa hawa wadaiwa sugu mtenge siku moja ya kuwa surprise. Wadaiwa sugu wa kanisa, majina yaorozeshwe siku moja, kanisa limejaa namna hii, waitwe mbele. Mbele ya kanisa, Masawe mbele, Raiza mbele, Nkia njoo, sijui nani njoo. Wakifika hapa mbele wapewe maiki mmoja mmoja. Wewe ulichukua mayai ya kanisa hujalipa mpaka leo. Liambie kanisa, wewe ndio mwizi wa kanisa. Hebu liambie kanisa, maana kanisa wanafikiri ulishalipa. Sisi wazee msitupakazie. Hebu liambie kanisa yale mayai ulikuwa unatuibia, liambie kanisa. Maana ulichukua mwaka jana, huu ni mwaka wa nani, hujalipa. Ehe, Masawe shika maiki. Yule jogoo uliyechukua mpaka leo, tukuhesabie wewe ni cheche wa kanisa anayekula kuku, tukuhesabie nani? Hebu liambie kanisa. Biblia inasema wakati mwingine wengine wanyakueni kwenye nini? Kwenye moto. Wengine tuwasaidie, hawajui kama hiyo nayo ni dhambi. Kuweka nadhiri ya vitu alafu hufanyi. Kuna watu wanasema kwa kweli, wasoma taarifa walisema kupatwa kwa mshono, kweli tumepatwa. Na lazima tuambiane ukweli. Na uzuri wa mgeni akija hamfahamu yeyote, anarusha mawe gizani. Sifahamu mtu. Nilienda kuhubiri mahali nikafundisha somo hili hili. Tulipomaliza ibada, wale wadaiwa sugu wakajiorganize, wakamwendea mchungaji. Wakasema ina maana mchungaji uliona kutuita ukae na sisi haifai mpaka ukamlete mtu kutoka Mbeya ndo aje kutusema sema kanisani. Mchungaji akasema jamani, mimi mwenyewe mliniona pale niliinama. Yaani nilikuwa naogopa kwamba sasa huyu mchungaji si atasema watu wasema nimemwambia. Yaani alafu tena bahati nzuri siku ile nilikuwa nataja kiasi na mdaiwa. Yaani nasema kuna watu waliahidi 200,000. Mtu yuko hapo ananiangalia aliahidi 200,000. Nasema kuna wengine walichukua vitenge, yuko hapo aliyechukua kitenge na niangalia. Kuna wengine sasa wanasema sasa mchungaji kama hukumwambia alijuaje habari za vitenge? Alijuaje habari za mayai? Alijuaje habari za ahadi ya majengo kwamba kuna watu waliahidi milioni, waliahidi 500,000? Angejuaje figa? Hawajui ulipotamka figa, ulitamka mbele ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye anayeweka ujumbe ndani yetu. Ndiye anayesema sema haya. Mimi leo niliandama ujumbe mwingine, ghafla nikaambiwa sema na wadaiwa sugu. Eti wadaiwa sugu hamupo. Hamupo mnao ambao mliahidi mpaka jengo lina. Sasa tumeanza ujenzi kule wa Sunday school. Kuna watu nako wanajitamkia tu, wanajitamkia tu. Alafu wakati wa kutoa na kulipa wanaingia mitini. Alafu mwisho unaanza kulaumu, mambo yangu yamekwama. Sijui vipi hivi ni hiyo haiendi. Sina. Kumbe we mwenyewe umeletea matatizo, umechuma majanga. Unataka kula na familia yako. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kwa hiyo nadhiri ya vitu ambayo watu wanaahidi halafu hawafanyi. Na wengine sio tu kanisani, hata kule uraiani kule umeahidi wengi. Kuna wengine uliahidi kuwasomesha, kuna wengine uliahidi kufanya hiki. Shangazi ulisema utanisomesha. Hey, subiri najipanga. Mwaka unaenda, mwaka unaenda. Tena wengine bila aibu umeenda kuwachukua na kijijini ukawaleta nyumbani. Twende nitakusomesha. Utaenda kujifunza cherehani. Utaenda kujifunza ufundi. Nitakusomesha. Amekuja, umemfikisha nyumbani, umemgeuza mfanyakazi wa ndani asiyelipwa. Yupo anapambana na masufuria yako, anapambana na vitoto vyako, anapambana na nini? Mwaka kesho, mwaka kesho, mwaka kesho. Kumbe ulimleta mfanyakazi kiaina tapeli wewe. Yaani umeenda kuchukua watu kijijini wangekuwa wanajizalishia manani, umekuja umemweka humo ndani, humulipi, humpi chochote. Mtoto wa mdogo wangu, mtoto wa shangazi, mtoto wa nani? Yaani umemchukua kiaina. Haya mahubiri hukuyatarajia. Ngoja nimalizane na wewe. Hata mkisema mhubiri kama huyu hatutaki aje tena. Sawa, lakini yule mtoto uliyemtapeli mtendee haki yake.
Usimtapeli kumwahidi mtu vitu ambavyo huviwezi. Wewe unajiona ni mbaili, ishi na familia yako peke yako. Usiwapotezee watu muda. Muda ni mali. Angekuwa kwa kijiji angejipandia migomba yake, angejilimia bustani zake. Sasa yuko hapo tu anasugua tu masufuria. Kwa hiyo shughuli uliyotaka kumpeleka ndio hiyo senti masufuria. Amen. Ndio. Ndio maana wakati mwingine nawatetea mpaka wale wafanyakazi wa ndani. Umemwajiri, umekubaliana mshahara 50,000, unafika mwisho wa mwezi unamwambia oh, nakutunzia. Ina maana yeye hawezi kutunza hela zake. Yaani ana uwezo wa kutunza watoto wako ila hawezi kutunza hela zake. Hivi una akili kweli? Yaani kwamba uwezo wa kutunza hela hana ila ana uwezo wa kutunza watoto wako. Hivi kipi kitunzo na mwenye akili? Watoto, hela? No, wewe ni tapeli. Watu hawajawahi kukuambia, mimi ngoja nikupe ya uso. Si watu wanakuogopa, mimi nakuogopea nini? Wewe ni tapeli mstaarabu. Unakatapeli katoto ka watu, hela unazitumia tena kama kipindi hiki ndo watoto wanaenda shule. Ah, mwezi huu ndo wafanyakazi hawalipwi. Unaona tunapeleka wadogo zako shule. Kwa hiyo huyo ndio bodi ya mikopo, kwamba mshahara wake ndio usomeshe watoto wako. Yaani aliyekwambia yeye wadogo zake hawaendi shule wanataka hela nani? Mulipe. Mulipe pesa zake. Umetaka starehe zina gharama. Sio tu nakaa kwenye sofa, dada chai, dada maji, dada. Sasa kama umetaka starehe lipa. Starehe wanalipia. We ni kama mwanangu alikuja kuomba undugu hapo. Hakuja kuomba undugu, alikuja kutafuta pesa. Ndugu yake hapo ni hela. Sasa unanibadilikia sura. Mimi ndio nilikutuma kamchukue mtoto wa watu akae hapa. Kamulipe. Hana kaka. Laki 4, laki 5. Mama. Niko naomba zile hela ulizokuwa unanitunzia. Leo. Yaani wewe unafikiri hela zipo zipo tu. Ulitakiwa uniandae mwezi. Benki ya aina gani ambayo unaenda kuchukua hela zako wanasema utuandae mwezi? Wewe si ulijidai ni benki yake, mlipe. Angekuandaa mwezi. Ina maana kutoka sebuleni kwenda chumbani pana safari ya mwezi. Wewe ulisema unamtunzia hela, mpe hela zake. Wengine ndio wanaanza kutafuta visababu vya kumdhulumu hela. Hii chupa mbona inapoza chai? Ulidondosha. Ulidondosha. Kichupa chenyewe ulichukua shilingi 5,000, mtu 300,000. Wengine ndio wanaanza kumpa rushwa, anatafuta migauni ambayo imemshinda yeye. Uvaage migauni mtoto anavaa utafikiri ile minani ya kufukuzia ndege kwenye mpunga. Yaani anavaa migauni hata haiendani. Mpe hela aenda kachague mwenyewe saizi zake. Unamletea migauni iliyokushinda wewe, misuruali ambayo imekushinda wewe, mikoti utafikiri ya trafiki ya mvua anavaa, alafu mpe hela akanunue saizi yake. Acha utapeli. Nashukuru wanashangilia hata wale ambao hawajawalipa wafanyakazi wao. Na wengine wanasema nafuu nimemwacha nyumbani, angekuwepo sijui ingekuwaje. Na nyie ni wajanja, mnawaachaga wao nyumbani, mnawaachaga wao nyumbani, mje kusikia neno nyewe wenyewe. Kwanza huna akili nzuri, kwa sababu anayetakiwa kusikia neno sana ni mfanyakazi wako, kwa sababu yeye ndiye anakaa na watoto wako. Ili awalee kimaadili ya Kikristo, anapaswa kuwa ameshiba neno la kweli. Sasa yeye unamwacha huko, anaenda kwa mpagani, anatupaganisha na tutoto twako. Amen. Nadhiri ya vitu ambavyo watu wanaahidi alafu hawafanyi. Wengine mpaka kijiji uliahidi utawaletea TV, utawaletea radio, utawaletea vitu gani, mpaka leo. Wengine mlienda kijijini huko kakuta wanajenga kwa mikwara kwamba umetoka Arusha, pole na ujenzi, nitachangia mabati 10.
Nikifika mjini nawatumia. Mpaka leo hujatuma yale mabati, mpaka leo. Mpaka leo hujatuma zile mifuko ya simenti, mpaka leo kuna vitu uliahidi. Leo nimekuja tu kufungua kichwa chako. Ujue mchawi wa nafsi yako ni wewe mwenyewe na mdomo wako. Ndio maana tumesoma maandiko yanasema usiwe mwepesi. Zuia kinywa chako kisiahidi kama unajijua wewe ni mbaili. Amen. Tunaelewana? Kwa hiyo nadhiri ya vitu. Lakini wakati huo kuna nadhiri ya utumishi. Kuna watu mliahidi, nitamkutumikia Bwana siku zote za maisha yangu, nitakuimbia mpaka kufa kwangu. Ulishachomoka kwenye kwaya, hauimbi tena. Ulimwahidi Mungu mpaka kufa kwako, umeshakufa. Ina maana wewe hapa sasa tuko na marehemu. Kwa nini uimbi kwaya? Ulikuwa unaimba kwaya zamani, umeshaacha. Ulimwahidi Mungu nitakuimbia mpaka, nitakuimbia mpaka leo hii hauimbi kwaya. Hata sura yako inakujulisha ulikuwa mwana kwaya. Alafu unasema mambo yangu hayaendi. Huwezi kutoboa mpaka utakaporudi kuimba. Uliahidi mwenyewe kwa kinywa chako. Ulisema utakaponipa uzima na pumzi nitakuimbia. Na ulichagua na uliweka specific kwaya. Bora ungeisha tu nitakuimbia, tungesema na mapambio hayo unamwimbia na vitu gani unamwimbia. Uliweka specific kwaya. Leo huna habari. Ulisema nitamtumikia Mungu hivi, nitamtumikia Mungu, lakini umesharudi nyuma sasa hivi. Amen. Nadhiri ya utumishi. Lakini kuna nadhiri ya wajibu. Kuna yawezekana hata wewe mwenyewe ndoa yako imekulemea. Sasa utashughulika na ya mwenzako. Kila mtu apambane na msalaba wake. Lakini ulikubali nadhiri ya wajibu. Wangapi mmewahi kusimamia watoto kwenye ubatizo? Wengi wanafikiri kusimamia mtoto ni kupiga picha. Ukifika pale mbele, picha upande huu, upande huu. Picha, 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 picha. Wale waliokukabidhi mtoto walikuweka wewe kama mzazi wake wa kiroho. Yaani umfuatilie, ujue anaenda Sunday, ujue anajifunza nini, ujue. Lakini tangu uliposimamia mtoto kala pilau yao kwa heri. Hujui katoto kanaenda Sunday, hujui kanaendeleaje kiroho. Ulikubali wajibu ambao hata huu tekelezi. Amen. Nadhiri, kuna watu wameweka nadhiri. Sasa mbaya zaidi ni ile nadhiri ambayo watu wameweka wakati wanaoana. Nitakuwa mwaminifu, nitakuwa manana. Haya sasa unaendeleaje na ile nadhiri? Ulisema utakuwa mwaminifu kwa mwenzako na nini, wewe ndio wa kwangu pekee, wewe ndio pekee. Sasa hivi umeona rundo la wanawake wengi ulio nao, rundo la, yani uliweka nadhiri lakini umesaliti kabisa. Mpaka hivi ninavyoongea una vitoto vingi vya nje ambavyo mke wako hana habari, lakini wamezaa tu vitoto tuko huko. Tena nafuu, wengine unatunza watoto, kwa wengine ni kama dume bora, akizaa anakataa, akizaa anakataa, na mimba yako wewe usinianze. Kuna vitoto vingi unavyoviona mitaani, watumishi wa Mungu, vingine ni vitoto vya wapendwa wa Kristo tuko nao kanisani, viko kule mitaani vimetelekezwa, vinaokota machungwa, vinaokota nini, maana mama yake alishamwambia baba yako alishakufa, alishakufa. Eti umekufa. Umekufa wewe tuliye naye hapa kanisani, umekufa kweli? Watu mtoto wako anaokota kule majalalani, kule mama yake alishasema eti umekufa, wakati tuko nawe hapa. Wapo vijana wanatuimbisha na wewe unalembwa macho. Ha, ha, hayo macho kalembulie watoto wako, watafute. Uwalee watoto wako. Wale watoto hawana baba mwingine, ni wewe. Kama ulilikoroga ulinywe. Oh, unajua mchungaji, wale watoto nilizaa, nilikuwa gizani. Haya, sasa umepata nuru, si ukamulike sasa? Ile dhambi hutakiwi kuirudia, lakini matokeo ya dhambi ni ya kwako pia. Usimwachie binti wa watu kule nyumbani walishamtukana, malaya mkubwa wewe, umeona zaza hovyo. Alafu wewe uliyemzalisha una amani, wanakuita mstaarabu, shikamoo nyingi. Kalee watoto wako. Watafute watoto wako, hiyo laana itakutafuna. Wale watoto wanapolia kule jalalani, wanaporara hawana amani, wanapoteseka, alafu wewe uko hapa una raha zote.
Sio fair. Ndio maana wakati mwingine ukipita mjini kuna tutoto tunakuja kukuomba hela, naomba mia, naomba mia. Kabla hujakanyima kaangalie sura kwanza. Kabla hujakanyima, kwa sababu nani aliyekaongoza kakuombe wewe? Damu nzito kuliko nini? Usikute yani malaika wa Mungu amemwambia baba yako huyo huyo anapita hapo, ndio unakuta kamekung'ang'ania, kamekung'ang'ania. Sasa kabla hujakafukuza angalia sura. Unanisikia mama? Katoto kanapokuomba pesa kule, kabla hujakafukuza huenda ni kashangazi. Maana na kaka zako hawajatulia. Waliacha watoto Longido, vitoto vimekuja huko. Waliacha Usa, vitoto viko mjini. Waliacha Simbauda, sijui wapi huko. Wale nani? Ndio Mungu anamwambia shangazi yako huyu hapo. Unakuta kamekung'ang'ania tu, naomba shanga nani da mama. Tena wakati mwingine unakuta kanatamka kabisa shangazi. Shangazi kanatafuta undugu gani haka? Kaangalie sura akafanana na kaka zako. Tumetelekeza watoto mitaani, alafu tunasema watoto wa mitaa. Mitaa inazaa. Wazazi wao tuko nao kanisani, tunaabudu nao. Hawana hata hofu ya Mungu kwamba iwasute. Yeye akiwa kanisani, baba unikumbuke mwanao, wakati wewe wanao umewatelekeza mitaani. Ila Mungu akukumbuke wewe wakati wewe wa kwako umewatelekeza. Najua nikisema haya watu mnachukia, lakini na mimi niliyemwahidi Mungu, nilimwekea nadhiri kwamba popote nitakaposimama nitawatetea watoto wa mitaani, baba zao waende wakawahudumie. Nitasema hatukichukia. Najua hapa watu wanaochukia sana sio wanaume, ni wamama. Kwa sababu wanasema we mchungaji unataka kutuletea majanga hapa. Unataka kutuletea majanga. Hivi ukihubiri mume wangu akahubirika, akaamua kutubu, akaenda kuwatafuta, si ataniletea kijiji hapa nyumbani hapa? Bora waendelee kukaa huko huko, kwa sababu kuna wamama wanawajua waume zao hawajatulia, hawajaokoka, maisha yao ni mabaya. Sasa wanasema mchungaji ukihubiri usihubiri sana, anaweza kaguswa. Sasa kwa mfano, mnarudi nyumbani, unakuta tu mume wako anapiga magoti mbele yako, anasema mke wangu, lile neno limenigusa. Kwa hiyo aliyokuwa na wasema kuna wanaume wamezaazaa, oh, na mimi ni miongoni mwa hao. Kwa hiyo una watoto wangapi? Watano, watano. Wako wapi? Mmoja yuko Usa, mwingine yuko nimemwacha Machame kule, mwingine sio na nini, mwingine nilipoenda kipindi kile kwenye kazi Shinyanga, na mwingine. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Nitaka niwarudishe, warudi hapa. Wamama wangapi wanasema atamsamehe mume wake alete watoto? Kwa hiyo sijapata hata mama mmoja. Wamama wangapi? Ni watatu tu. Na wenyewe unajua kwa nini wamenyosha? Wanawaamini waume zao hawajazaa kokote. Hao ndio wakiambiwa tutawakuta Mount Meru Hospital. Yaani amezimia huko anaamka na weweseka. Baba nani kweli? Baba nani kweli? Lakini wakati mwingine mama wake na huruma. Imagine, yani beba viatu vya mwenzako aliyezalishwa mtoto alafu mwenzake akamkataa alafu analea peke yake. Vaa viatu hivyo. Uone mwenzio anavyoteseka, anavyopata tabu, wanavyomnyanyasa. Alafu mume wako hana habari naye. Nasema haya kama bado hujalikoroga, basi uendelee kuwa na msimamo huo wa utakatifu na kuilinda nadhiri yako. Kwa sababu ninawaambiaga siku zote kwenye mahubiri, wale wanaofuatia kwenye mitandao yangu, nawaambia hakuna kitu kinauma kwenye familia kama kuishi na mwanaume au mwanamke asiye mwaminifu. Inauma. Yaani kuwa na mume wako ambaye ana michepuko mingi.
Inauma kwa sababu unakuta umezaa naye watoto watano sita, na wewe mama umeshakuwa skrepa, huwezi kwenda kokote. Alafu baba amekuzu. Yaani unajiuliza hata nikiondoka naenda wapi? Hii hawa chekechea hizi namwachia nani? Kwa hiyo unakuta mama anaingia chumbani analia tu, anasema mume wangu, ai, Mungu nilinde tu nisipate ukimwi. Kuna watu hatukiwaambia twende tukapima afya, anasema mimi nikapima afya ya nini? Nikapima afya ya nini mume wangu yule? Yani utafikiri bajaji hajatulia, ni kushoto kulia, kushoto kulia. Hivi nini kuna haja ya kupima? Mimi nitakuwa tayari mimi nitakuwa tayari mimi. Yaani kuna watu wanaishi kwenye familia ni kama amepanda gari iliyokata breki. Kwa hiyo anajua huko tutakakoangukia ndo huko huko, maana kuondoka siwezi na kubaki mateso. Kwa hiyo mama yupo ni kama mwenda wazimu kwenye familia, anamuumiza. Hasa mbaya zaidi sisi wanaume tulivyo na wivu, ukute unaishi na kama mama ambako sio kama mwaminifu. Unajua wanaume tuna wivu kuliko wamama. Wamama wana kisirani tu. Wamama hawana wivu. Wivu original tunao sisi wanaume. Wanaume. Sisi wanaume ndio tulio nani? Na wivu original. Kama unabisha, ni wamama wangapi wanaoishi kwenye mitara? Wamama wangapi? Si ni wengi tu. Baba akileta mke, mama atapiga kelele hapo. Hey, hey, unakosa nini? Hey, hey, hey. Anaingia ndani, anatoka, hey, hey. Mwisho anaanza kupata hati, hey, hey, hey. Anatulia. Halafu mwisho anamwambia mke mdogo anasema, lakini uniheshimu nilitangulia. Kadogo akasema nitakuheshimu dada. Kesho wanaamka namwambia twende nikupeleke tunakonunua vitu. Wakifika njiani wanaanza kupanga mikakati. Mdogo wangu tusipokaa sawa ataongeza watatu. Kwa lazima tumdhibiti. Kweli dada tukomae naye. Tayari wamepatana wanakujadili. Wanawake wao wana kisirani tu, lakini wanaume, kuna mwanaume yote anayeweza kuvumilia? Sauzi wameruhusu mwanamke mwenye hela anaweza kukaa na wanaume wawili. Wanaume ndio wakasema hey, hiyo haiwezekani, hey. Kwa sababu sisi tuna wivu mno. Hatuwezi kushare mwanamke mmoja alafu wanaume wawili tukaa nyumba moja, tuanuliane suruali na nguo, tufanye nini tuka we chai asubuhi itakuwa ngumi na mateke. Sisi tuna wivu. Tuna wivu original. Ndio maana mwanaume akifumania na mwanamke akifumania, nani anasamehe haraka? Mwanamke atapiga makelele, hey, naenda kwetu, anafunga mabegi anaenda kwao, anakaa wiki hii. Wiki ya pili anaanza kutuma message. Kwa hiyo huji kuomba msamaha, hujagundua kosa lako au ameshaanza kusamehe. Mwanaume anaenda kule kwenda kumchukua, wazazi wake wanasema haiwezekani, ulimdhalilisha mtoto wetu. Katoto kao kamehama kako kule, kanasema ilikuwa bahati mbaya. Yaani unafikiri alikuwa shetani tu. Wanafunga mizigo wanarudi. Lakini sio mwanaume. Mwanaume hata kisamehe inakuwa korasi. Ukichelewesha chakula, angekuwa anakuja yule ungewaisha. Usipofua nguo, zingekuwa za yule ndo. Yaani atapiga makelele mpaka kufa. Wanaume tuna wivu. Ndio maana niliwaambia jana wale waliokuwa kwenye semina, nikawaambia wanaume, ndio maana hatupendi hata kusikia mume, mke wangu unaniambia habari za mtu aliyenizidi kipato kwamba aliwahi kukutafuta ilikuwa uwe mke wake. Eti huyu aliyepita huyo, hivi. Hivi. Unaongea ya nini huyu aliyenizidi? Usiniambie. Niambie wale niliowazidi kipato. Unasema yani huyo mkuu wa wilaya hivi, yani huyo mfanya biashara huyo mwenye aliyepita na V8, yani hivi ningekuwa mke wake. Kwa hiyo unaniambia kwamba mimi ndo nimekuharibia au? Si tuna wivu. Ndio maana usinisimulie habari za majumba makubwa ya watu. Hey, fulani amejenga mjumba huo, utasikia ramani ya kizamani. Kwa sababu tuna wivu. Fulani amenunua gari ya ile ya Kichina ile nani ile. Umeiona suti ya nani? Misuti ile nani ile nani. Kwa sababu sisi tuna wivu. Unamsifiaje mwanaume mwenzangu na mimi nipo? Tuna wivu mno.
Kwa hiyo tulinde nadhiri zetu ambazo tuliahidi kwenye familia zetu kwamba utamtunza mkeo, utamtunza mumeo, utalinda maadili ni wa kwako huyo, utalinda, kwa sababu ukivunja nadhiri unajitafutia laana. Sasa kama mtu yuko tayari kuvunja nadhiri ya familia, unategemea ya Mungu itakuwaje? Unategemea utoaji utakuwaje? Unategemea zaka atatoaje? Unategemea ule uaminifu wake mbele ya Mungu kanisani utakuwaje? Ndio maana unakuta sasa hivi, nilisema jana, kuna watu wana sadaka za ukoo, yani ana sadaka zake maalum tangu Januari mpaka Disemba, sadaka yake haibadiliki. Kama unafikiri nasema uongo, chukua bahasha yake, chomoa ule nani ya ndani, angalia sadaka yake. Yaani ni buku mbili, buku mbili, buku mbili, buku mbili, buku mbili. Yaani ana sadaka yake ya ukoo. Wengine buku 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 buku. Wengine 5,000, 5,000, 5,000, mpaka wazee wanatamani wamwandikie mapema ya Jumapili ijayo, ila hawana uhakika kama atakuwepo. Kwa wanasema ngoja tumsubiri. Yaani kuna watu wana sadaka yake ya ukoo, yaani wengine ukoo wake ni mwabuku, ukoo wake ni mwabuku mbili, ukoo wake ni. Muulize jirani yako, mwenzangu natoka ukoo gani wa sadaka? Kama nakubishia akuchomolee kadi uone wimbo ulioko mle ndani. Yaani hata sadaka aliyotoa Jumapili ijayo ndo ameleta na leo, ndo ataleta na Jumapili. Hajawahi kuvunja rekodi. Nimekuonea? Tuseme tu ukweli, nimekuonea. Hauna sadaka ya ukoo. Ndio maana kuna watu wamechelewa ibada. Sio kwamba walichelewa kuamka, waliamka mapema, ila vibanda vilikuwa havijafunguliwa. Kutafuta chenji wake ni buku, ataletaje 2,000 ambayo sio ukoo wake? Kwa anahangaika huko. Wengine ndio wamechange mapema jana na nini. Alafu hao hao wasio watoaji waaminifu wanavyofuatilia mapato na matumizi, wana waraumu wazee, hamjatusomea mapato na matumizi, mapato na matumizi. Hey. Sadaka zao hata ya. Yaani utoaji wao, nilitaka kusema mfano huu sasa sijajua kama mna hasira au hamna hasira. Niseme, mnaniruhusu? Unajua kuna utoaji wa aina mbili, utoaji wa bata na utoaji wa kuku. Utoaji wa kuku, kuku akitaka kutaga, hey, mtaa mzima wanajua. Akitaka kutaga, kelele atakazozipiga hapa, kwa, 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 kwa. Anaruka juu ya kabati, anaangusha chupa, anaangusha redio, anaangusha sahani, anavunja. Kwa, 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 kwa. Paka unasema huyu nafikiri anataka kutaga mayai mengi leo kwa fujo hizi. Anaenda kwenye kona, anakutagia kayai kamoja kako hivi, kamevunja chupa, kamevunja sahani, kamevunja redio, kayai hivi. Na akitoka kutaga kule anatembea kwa madaha. Yaani utafikiri ameacha mayai 200. Kumbe kayai hivi. Lakini utagaji wa bata, hana kelele. Anaenda pole pole. Havunji sahani, havunji vyombo, anataga muyai. Haujavunja vyombo, haujavunja nini, muyai mkubwa. Sasa kuna watu wana utoaji wa kuku. Yaani akitoa kabuku, alivyo na kelele kanisani, alivyo nani, tunataka mapato na matumizi. Yaani wanakula hela zetu. Nadhiri. Amen. Niliwahi kuambia mfano mmoja, wale wanaofuatilia, ndio namaliza, muda wangu umeisha. Ya. Muda wangu umeisha, zimebaki dakika 3. Niliwahi kuambia kwamba wakati mwingine usiwe na moyo kama moyo wa muwindaji. Muwindaji anapokwenda kuwinda anatumia uwingi. We are, yani yeye na mbwa wanaenda kufanyaje? Kuwinda. Lakini akifika kwenye mawindo, kazi yote anaachiwa mbwa. Yeye anabaki mhamasishaji. Kamata, shika, hey, kamata, shika, hey. Mbwa anakimbia, anajua tukikamata tutakula na baba. Mbwa akikamata mnyama pa, anapiga kamulio, baba tayari. Jamaa anaenda pale na fimbo. Hapigwi mnyama aliyekuwa na windwa, anapigwa mbwa. Toka! Mbwa anasema jamaa kakosea Wamekusudia, yaani mbio zote na kazi niliyoifanya atakuwa akakosea. Anakuta kifimbo cha pili, toka! Hey, mbwa anasema jamaa amekusudia kweli. Mbwa anaachia mnyama, anakaa pembeni. Jamaa anamalizia mnyama, anaokota. Kiswahili kimebadilika, sio tumetoka, nimetoka kuwinda. Mbwa hayumo tena kwenye mahesabu. Anafika nyumbani, anamchuna mnyama, anabanika, anamchoma. Mbwa anakaa usawa wa mlango kumkumbusha, kumbuka mbio zangu. Jamaa anamwambia toka. Mbwa anarudi nyuma, lakini anamwangalia jamaa, anashangaa nyama imeiva, anakula siteki zote na mifupa laini anaitafuna. Mbwa anakuwa anamsindikiza tu, anapokota kifinyango, anashuka naye, anapanda naye, anashuka naye, anapanda naye, anakula, inabakia mifupa migumu, anasema hey, nisije nikavunja meno. Ndo anakumbuka, oh, nilienda na mbwa. Okay. Ndo anakusanya ile mifupa, anamrushia mbwa. Mbwa ameokoka, hana kisirani, hata ile mifupa nayo anaipokea kwa shukurani. Anatikisa mkia kwamba asante, ungeenda kutwanga kwenye jiwe. Nashukuru kwamba hata hii nayo umenipa. Lakini mwangalie mbwa anavyokula ile mifupa, anapindisha shingo namna hii, anakula huko anapindisha shingo. Huenda vile hatujui lugha za wanyama, huenda anasema Mungu, kazi yote naambulia mifupa, jamaa amekula steki yote. Huenda mbwa anasema Mungu, naomba umulani asinenepe pamoja na kula steki. Uliwahi kumuona muwindaji munene? Uliwahi kumuona muwindaji aliyetakata? Rana ya mbwa. Kwa hiyo kuna watu walimwekea Mungu nadhiri, Mungu tuende tukawinde tukamate. Wakamwambia Mungu kamata, shika, hey, hey, muniombe kabisa, kemea laana, mikosi nini baba. Mungu akawasaidia wakapata. Vipi Mungu anaambulia nini? Siteki au mifupa? Steki zinaliwa ba, mifupa inaletwa kanisani. Ndio kwenye chombo cha sadaka, korokoto korokoto korokoto. Halafu ndo na Mungu wachungaji walivyo waaminifu. Bwana bariki na nini nini, Bwana bariki nani. Wachungaji msisahau pia na kusema Bwana bariki mifupa yako Bwana, kwa sababu steki zimeliwa ba, zimeliwa wapi? Umemletea Mungu nini sasa leo? Tumesema tunataka kuwawezesha vijana wawe na mifuko yao. Wamekuja kulia kwa wazazi. Je, wataambulia mifupa? Tusimame. Inamisha kichwa chako. Tafakari haya niliyokuwa nahubiri. Nimekuhubiria kwa upole na kwa upendo mkubwa. Nimekukumbusha vitu vingi. Wakati naongea, Roho Mtakatifu pia alikuwa anafuatilia maisha yako. Kuna vitu alikuwa anakukumbusha kwamba kweli uliwahi kuweka nadhiri. Uliweka nadhiri hii na hii na hii, lakini hujaiondoa. Na Mungu amelituma neno lake kwa makusudi. Kama unaona kabisa Mungu amesema na wewe kwenye ibada hii, muda wetu umekimbia, lakini hapo hapo ulipo nataka nikuombee hapo hapo uliposimama. Kama kweli unaona kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yako, unahitaji toba ya matengenezo, unahitaji kumwambia Bwana Yesu, naomba unisamehe, ni kweli kuna vitu vingi niliahidi lakini sikutekeleza, nipe uwezo wa kutekeleza haya. Unatubu kabisa, unajutia, unatamani Mungu akusamehe. Wewe uliyeko kwenye ibada hii na wewe unayetufuatilia kwenye mitandao, unafuatilia Facebook, unafuatilia YouTube, na wewe umesikia ujumbe huu umegusa maisha yako. Maana ibada hii iko live nyumbani kwako, iko live mahali ulipo. Tumesema na wewe kupitia kanisa la Moshono, na wewe unasema kwa kweli kuna vitu vingi hujafanya, unatamani tukuombee sala hii ya toba, Mungu akusamehe, afanye jambo jipya kwenye maisha yako. Nataka nikuombee. Unayetamani nikuombee, utainua mkono wako juu na kufuatisha maneno haya. Unasema, mchungaji, niombee, ujumbe umegusa maisha yangu. Fuatisha maneno haya kwa sauti.
Ukiwa mahali uliposimama, huku umenyosha mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, umelituma neno lako asubuhi ya leo, umegusa maisha yangu. Haya yalikuwa maneno ya unabii juu ya maisha yangu. Umesema nami kama nilivyo, nami kwa unyenyekevu niko mbele ya madhabahu yako, naomba unisamehe, naomba unitakase. Ni kweli Bwana, niliweka nadhiri kwenye mambo mengi, lakini sijatimiza. Nimeasi, nimekukosea, naomba unisamehe. Naanza maisha mapya kuanzia leo, natimiza nadhiri niliyokuwa nimekuahidi. Baba, nisaidie, niwezeshe ili nitimize nadhiri yangu. Asante Yesu kwa kunisamehe. Napokea msamaha kwa imani. Amen. Baba, asante kwa sababu ya ujumbe ambao Baba umesema na watoto wako kwenye ibada hii. Umesema na walioko mahali hapa, umesema na wale wanaotufuatilia mtandaoni. Mtumishi wako Bwana uliweka neno ndani yangu, nami sijaficha jambo lolote. Yale yote uliyotaka niseme nimeyasema kwa wazi, hakuna jambo nililopunguza. Moyo wangu ni mweupe ya kwamba kila ulichotaka niseme nimesema kwa watoto wako, nimekiachilia e Bwana. Nawe Mungu umegusa maisha yao Baba, ninaamini unaenda kuwasamehe, unaenda kuwaponya, maana umelileta neno ili liponye familia, liponye maisha yao. Maana tuliposhinda kuondoa nadhiri, tumelani familia zetu, tumelani biashara zetu, tumelani elimu yetu, tumelani kila tunachokifanya kwa sababu hatukuondoa nadhiri. Lakini sasa Baba, tunaamini umetusamehe, tunaenda kuanza upya. Yale madeni tulikuwa tunadaiwa tutalipa, vile vitu tulivyochukua tutalipa, wale watu tuliowaahidi Bwana tuwezeshe tukawatimizie zile ahadi ambazo tuliahidi kuwatimizia. Asante kwa kutokuwa pamoja nasi. Ibada hii kaibariki na neno lako likakae kwenye mioyo yetu tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba, wote tuseme amen. Amen. Mungu akubariki sana. Naomba tukae, tuonane jioni tumalizie dozi. Amen. Lakini kwa wewe ambaye nimekupata kwa bahati, basi tutakuja kuonana wakati mwingine. Na ukiona unatamani kuyasikiliza mahubiri na mafundisho yetu, tunayaweka YouTube na Facebook. Unaweza ukasubscribe kwenye akaunti yangu ya Pastor Daniel Mgogo. Pastor Daniel Mgogo. Amen. Lakini pia ukijisikia kusapoti huduma yetu, kwa sababu kuna gharama ya vitu vingi tuna